Hivi ni kwa nini bando zina expire? Simu ni ya kwangu, nimenunua bando kwa fedha yangu, halafu unanilazimisha nitumie kwa muda unaotaka wewe. Hii ni kwa nini, Mheshimiwa Spika? Kama ni sheria iletwe hapa, sheria tuibadilishe, kwa sababu tunaibia wananchi. Anatafuta fedha kwa jasho, ananunua simu, anataka awasiliane, ananunua bando limsaidie, anaambiwa ndani ya siku 7 limeisha. Hivi hii ni sheria ya nchi gani? Kama ni sheria, Mheshimiwa Spika, tunaomba hii sheria ije hapa, kwa sababu tunaibia wananchi, tunaibiwa, tunaona. Kwa nini unipangie kutumia bando langu? Mimi si ndio najua umuhimu wa mawasiliano, ndio maana nikanunua lile bando la wiki moja. Kama nimeamua kulitumia taratibu, wiki moja imeisha, nimeweka akiba, kwa nini wewe ulikate? Mheshimiwa Spika, ningekuomba sana Mheshimiwa Spika, kwa hili uwe mkali, utuongoze, hili jambo la kuibia wananchi wa Tanzania lifikie mwisho.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Francis Mtinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba tu nimpe taarifa kaka yangu na mbunge wangu wa Mkalama ndugu Francis. Kwanza, si sawa kutoa tuhuma za jumla kwamba kuna wizi. Swala la bando nimesimama mara kadhaa hapa kulieleza. Bando ni huduma ya ziada ambayo ina masharti ya muda. Ndio maana kuna bando la wiki, la mwezi na kuendelea. Ukitaka lisiishe kwa muda, uko utaratibu wa kutumia main tariff ambayo ukiweka mpaka utakapoimaliza, hata kama ukinunua, hata kama ukikaa nao kwa mwaka mzima. Na mfano mzuri, ukienda kwenye utaratibu wa kununua tiketi za kusafiria, kuna tiketi unainunua ya mwezi, unainunua tiketi ya wakati mmoja. Ukinunua ya mwezi ukasafiri mara moja, mwezi ukaisha, huwezi kwenda kudai kwamba siku 29 sikuitumia, kwa sababu uliwekwa kwenye mwezi. Ndio utaratibu, na mimi ninadhani ni swala tu la uelewa. Uelewa ukikaa sawa, hili jambo halina matatizo hayo. Mimi hofu yangu ni kwamba tukitumia bunge kushutumu uwekezaji mkubwa kiasi hichi kwamba kuna wizi, nadhani tunakwenda mbali sana kwenda kuharibu huduma ya mawasiliano. Uko.